Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima mpendwa, kwa majina naitwa Boniface Anthony, mwanzilishi wa huduma ya faraja. Nimeleta faraja mahali ambapo ulipo. Mungu ananitumia kama chombo. Ninataka leo niseme na mtu mmoja ambaye amekata tamaa kabisa, ambaye umevunjika moyo, hautamani kusonga mbele tena kwa sababu tu kuna kuachwa ndani yako. Yamkini unaona kuna mtu fulani amekuacha, yamkini kuna watu fulani wamekuacha, yamkini kuna watu fulani wamekutenga. Leo nataka niseme na wewe ya kwamba yupo Mungu ambaye hajakuacha. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani, usijilinganishe na mtu yeyote. Wewe maisha yako ni kama ya tai. Tai sifa yake mojawapo ni kuruka juu, juu sana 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 sana. Tai hawezi akalinganishwa na kuku. Kwa hiyo maisha yako usiyalinganishe na kuku. Wewe ni wa thamani sana, hautakiwi kujilinganisha na kuku tena. Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kumtazama yeye aliye juu, maana yeye yupo juu na wewe unatakiwa kuwa juu. Kwa hiyo usiangalie watu wanasemaje kuhusu maisha yako, bali muangalie Mungu anasema nini kuhusu maisha yako. Toka hapo mahali ulipo, tazama juu, acha kulia tena. Kama angelikuwa ni tai, angekuwa pamoja na wewe. Kama wangelikuwa ni tai, wangekubali kuishi na wewe. Kama umesimama katika haki na unaona watu wameamua kutoka katika maisha yako, ni kwa sababu hawajaweza kufika vile viwango ambavyo upo. Maana wewe ni tai, viwango vyako ni vya juu. Kwa hiyo kuku hawezi kukaa katika viwango vya juu. Kwa hiyo lazima wataondoka tu. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo, ukilielewa hili, hautoishi tena maisha ya kulia, hautolia tena, kwa sababu unajua nafasi yako wewe ni ya juu. Kwa hiyo huku bata hawawezi kufika juu ambapo ulipo. Kwa hiyo watajitahidi, watashindwa. Kwa hiyo ndio maana unaona wanaondoka. Kwa hiyo wakiondoka usishangae, kwa sababu hawajaweza kukaa na wewe mahali pa juu, kwa sababu wewe ni tai na Mungu ameamua kukuinua juu. Kwa wewe kaa pale pale juu, usiondoke, kwa sababu kule kule juu utakutana na tai wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Wale tai wenzako utawakuta tu kule, ambapo sasa utaishi kwa furaha na amani, kwa sababu umeshajua viwango vyako ni vipi, viwango vyako ni vya juu. Kwa hiyo kaa juu na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya 60:1, ondoka uangaze. Kwa hiyo mimi nataka nikutie moyo, ondoka uangaze, acha kulia, simama, tembea, maana Mungu wa mbinguni ana kusudi na wewe. Nikutie moyo, endelea kumtazama yeye na Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa maombi na ushauri zaidi unaweza ukanitafuta kwa namba 0719120449. Kwa majina naitwa Boniface Anthony, na Mungu wa mbinguni kubariki. Amen.